Moja tutafurahi pamoja tukiwa na Bwana Yesu, tuliotengana nao duniani kwa muda mrefu. Tutaimba wimbo wa Mwana-Kondoo tukiwa na Bwana Yesu. Tutaimba wimbo wa Mwana-Kondoo tukiwa na Bwana Yesu. Siku moja tutafurahi pamoja tukiwa na Bwana Yesu, tuliotengana nao duniani kwa muda mrefu. Tutaimba wimbo wa Mwana-Kondoo tukiwa na Bwana Yesu. Tutaimba wimbo wa Mwana-Kondoo tukiwa na Bwana Yesu. Ni kitambo kidogo, Mwokozi yuaja tena. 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 Tutakusanyika nao marafiki pamoja na mpendwa wetu tuliotengana nao duniani kwa muda mrefu. Tutashikana mikono ya ushindi tukiwa na Bwana Yesu. Tutashikana mikono ya ushindi tukiwa na Bwana Yesu. Tutakusanyika nao marafiki pamoja na wapendwa wetu tuliotengana nao duniani kwa muda mrefu. Tutashikana mikono ya ushindi tukiwa na Bwana Yesu. Tutashikana mikono ya ushindi tukiwa na Bwana Yesu. Ni kitambo kidogo, Mwokozi yuaja tena. Ni kitambo kidogo, Mwokozi yuaja tena. Ni kitambo kidogo, Mwokozi yuaja tena. Ni kitambo kidogo, Mwokozi yuaja tena.
Baba unayetupenda na unayetujali, tuna kila sababu za kurudisha sifa na shukrani kwako. Hebu katika tafakari ya neno lako jioni ya leo, zungumza pamoja nasi na utuinue katika msalaba wako. Asante kutupatia nafasi ya zawadi ya siku hizi 10 za maombi, siku ambazo tunakuja kwako mara kwa mara tukizungumza na wewe. Tuelekeze kwako, tuinue katika msalaba wako. Jibu yale maombi ambayo ni mahitaji ya kila mmoja wetu. Nimeomba katika jina la Yesu, amina. Vipaumbele vya imani ni mada kuu ambayo tumeendelea kuiangalia tangu katika mianzo ya siku 10 za maombi hadi leo siku hii ya tano. Siku hii ya tano tuna somo lingine muhimu, somo linalosema kulenga mambo muhimu katika maombi yetu. Kulenga mambo muhimu katika maombi yetu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu lile la 9 na fungu lile la 10. Neno la Bwana linasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika maisha yetu tunapaswa kupata mitazamo fulani mipya katika maombi yetu.
Kila wakati tunapokuwa tunaomba, tunahitaji mitazamo mipya ambayo ni muhimu na ambayo inaweza kuwa baraka katika maisha yetu. Maombi ambayo Mungu ndiye kiini hubadilisha. Kuna wakati ambapo tumekuwa tukisali ndiyo, lakini bado tumeendelea kudumu katika dhambi. Tumekuwa tukisali ndiyo, lakini bado tumeendelea kudumu katika makando kando ya hapa na pale. Maombi ambayo Mungu ndiye kiini yanabadilisha maisha. Maombi ambayo Mungu ndiyo kiini yana uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa katika maisha yetu na tukashuhudia baraka za Mungu katika maisha yetu. Maombi ambayo yanampendeza Mungu yanaanza na shauku ya kuwa pamoja naye. Hayaanzi na matakwa ya mahitaji yangu. Wakati maombi yangu hayajatia nanga katika uhusiano huu wa upendo na yeye, yanahusiana matakwa yangu zaidi kuliko kwa Mungu na mapenzi yake. Mara ninapoelewa kuwa uhusiano wangu na Mungu ndio kitovu cha maombi, maombi yangu hupata mwelekeo mpya kabisa. Ninaanza kufikiri na kuomba kutoka katika mtazamo wa Mungu. Ninaanza kufikiria na kuomba kutoka katika mtazamo wa Mungu. Ninaanza kutazama maombi ya matakwa yangu, matamanio yangu na maisha yangu yote kupitia macho yake. Mtazamo huu unafanya maombi kuwa ya maana. Ondoa kipengele cha uhusiano kutoka kwenye maombi, na kisha maombi yanakuwa upande mmoja ya ubinafsi na mbaya. Maombi yanayomhusu Mungu huweka huru mawazo yangu dhidi ya kujifikiria nafsi, hunisaidia kuwa mkweli kwa Mungu. Miongoni mwa kamba zinazotufunga ni pale ambapo tunajawa na ubinafsi, pale ambapo mioyo yetu inajawa ubinafsi. Hiyo ni kamba ambayo inatenga mbali na nani? Na Mungu wetu. Lakini tunapomwendea Mungu kwa njia ya maombi, tunapaswa kuhakikisha kwamba Mungu ni kiongozi wetu na tunafungamana naye na kuondoa habari ya vipengele vingine vyote ambavyo havimuhusu Mungu. Petro ya kwanza sura ile ya 5 fungu la 6 hadi fungu lile la 8. Neno la Mungu linasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze. Neno la Mungu linatukumbusha habari ya ahadi hii kwamba tunapaswa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, mkono wa Mungu ambao ni hodari, mkono wa Mungu ambao una nguvu, mkono wa Mungu ambao una uwezo wote, mkono wa Mungu ambao una ushindi wote, mkono wa Mungu ambao una utatuzi wa matatizo yetu yote tuliyo nayo, mkono wa Mungu ambao una kila kitu ambacho tunakihitaji ikiwa tunakubali kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ambao ni hodari, yeye atatukweza kwa wakati wake. Kuna wakati ambapo tumekuwa tukiomba, lakini subira zetu zimekuwa sio za kiasi hicho. Neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba ikiwa tutanyenyekea chini ya mkono wa Mungu, yeye atatukweza, yeye atatuinua, yeye atatutendea matendo yasiyokuwa ya kawaida katika maisha yetu, hata sisi wenyewe tutashangaa. Na neno la Mungu linapotufundisha habari ya kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, anasema kile kitendo cha kunyenyekeza chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, tunapaswa kumtwika yeye fadhaa zetu. Ni ukweli usiopingika kwamba tunapitia mifadhaiko mbalimbali, Tunapitia misongo mbalimbali, tunapitia matatizo na mambo mazito mbalimbali ya kutisha katika maisha yetu. Mpaka mahali fulani watu hukata tamaa. Wengine wanatamani kujinyonga kwa sababu ya kufeli masomo yao. Wengine wanatamani kujinyonga kwa sababu ya kukosa watoto. Wengine wanatamani kujinyonga kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kila mahali wanapojaribu mambo yamekuwa magumu na maisha yamekuwa machungu. Wanatamani kujinyonga na kujiua, maana hawaoni tumaini. Lakini habari iliyo njema ni hii: ikiwa tutakubali kumtwika Yesu fadhaa zetu, tutakubali kumtwika mizigo tuliyo nayo, tutakubali kumtwika mifadhaiko tuliyo nayo, tutakubali kumtwika magonjwa tuliyo nayo, tutakubali kumtwika mambo ambayo ni mazito kuliko kawaida katika maisha yetu. Mungu yuko tayari kutenda mambo ya tofauti kabisa katika maisha yetu. Yuko tayari kubadilisha kabisa katika maisha yetu. Yuko tayari kabisa kubadilisha maisha yetu. Yuko tayari kabisa kutuinua kutoka chini kwenda juu. Wapo watu ambao wanatamani kujiua pale ambapo ndoa zao zimekuwa tatizo. Wapo wanaotamani kujiua pale ambapo uchumba wao umevunjika. Wapo wanaotamani kujiua pale ambapo mambo yao chuoni yamekwama. Lakini neno la Mungu jioni ya leo linatukumbusha tunapaswa kupeleka fadhaa zetu mikononi mwa Mungu. Tunapaswa kupeleka mizigo yetu mikononi mwa Mungu. Tunapaswa kupeleka mambo yaliyo mazito kabisa katika maisha yetu mikononi mwa Mungu. Ninapenda sana wimbo huu namba 44. Nitatamani tuimbe tena kwa tafakari zaidi. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Wakati ambapo hapo yeye, hapana, hapana, wala giza kututenga naye, hapana, hapana. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna aliyesahauliwa naye, hakuna, hakuna mkosaji asiye mpenda, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna kipawa kama Mwokozi wetu, hakuna, hakuna ambaye atanyimwa wokovu, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima Ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu. Hakuna, hakuna. Yesu ni rafiki wa ajabu kuliko ilivyowahi kuwa. Yeye ni tabibu wa roho zetu. Pale tunapokuwa na masumbufu, pale tunapopitia mateso, pale tunapopitia kutelekezwa, pale tunapopitia kukataliwa, pale tunapopitia mambo mazito yasiyokuwa ya kawaida, yeye anajua shida zetu. Yeye yuko tayari kutuongoza. Yeye yuko tayari kutusaidia. Marafiki wengi tulio nao leo ambao aweza kukwambia kwamba ni rafiki, aweza kukuelekeza habari ya jambo fulani, baadaye akakurubuni. Yeye anaweza kukwambia kwamba ni rafiki, baadaye akamchukua mke wako. Yeye aweza kukwambia kwamba ni rafiki, baadaye akakugeuka na kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Ninampenda sana rafiki huyu, yeye ambaye wakati wote yuko pamoja na sisi katikati ya dhiki na mateso na magonjwa yasiyokuwa ya kawaida, magonjwa ambayo wakati mwingine ndugu waweza kututenga na kutuacha, bado Mungu yuko pamoja nasi katikati ya mambo ambayo ni bonde ambalo unadhani ya kwamba huwezi kulivuka. Yeye yuko pamoja nasi kuhakikisha kwamba tunapata ushindi usiokuwa wa kawaida. Yeye hakuna giza la aina yoyote linaloweza kututenga naye. Katikati ya giza totoro la usiku wa manane, bado Yesu yuko pamoja nasi. Katikati ya giza totoro la kutafuta maisha na ukashindwa kuona mbele kuna nini, bado yeye yuko pamoja nasi katikati ya giza ambalo tunaishi kwalo. Ulimwengu ambao umechanganyikiwa, ulimwengu ambao unafanya mambo ya kutisha, ulimwengu ambao unafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, ulimwengu ambao haki imepotea, watu wanapelekwa magerezani pasipokuwa na hatia yoyote, watu wanatendwa hiana pasipokuwa na hatia yoyote. Rafiki huyu ambaye ni Yesu, hakuna jambo lolote linalomshinda. Yeye yuko pamoja nasi kuhakikisha kwamba yuko pamoja na watoto wake. Ninampenda sana huyu Yesu, yeye ambaye anapomtazama mlevi anasema huyu ni mtoto wangu. Anapomtazama kahaba anasema huyu ni mtoto wangu. Anapomtazama jambazi anasema huyu ni mtoto wangu. Anapomtazama mchawi ambaye mtaa mzima amemchukia, bado Yesu anasema ya kwamba ni mtoto wangu. Yeye hakuna hata mmoja aliyemsahau, maana anaona hao ni watoto wake. Pamoja na kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa changamoto nyingi, lakini Mungu hakuna hata mmoja aliyemsahau. Hata wale watoto yatima ambao wao katika mazingira magumu ya kutisha, hata wale watoto wa mitaani ambao wametelekezwa kabisa na watoto wao, hata wale wa baba ambao wametelekezwa na wake zao, watoto waliotelekezwa na wazazi wao, watu ambao wamekataliwa kwa namna moja ama nyingine, Mungu yeye ameendelea kuwa rafiki kwao na hawezi kuwasahau. Kama umekosa tumaini na uko katika hali ya kukata tamaa na haujui mahali pa kukimbilia, jioni ya leo neno la Mungu linatukumbusha yupo ambaye tunaweza kumkimbilia, yupo ambaye anaweza kuwa msaada wetu, yupo ambaye anaweza kutusaidia, yeye ambaye ni Yesu mwenye uwezo wote na mwenye nguvu zote. Yeye hakuna mkosaji hata mmoja asiyempenda. Yeye hawezi kumnyima hata mmoja wokovu ambaye yuko tayari kuokolewa. Ndiyo sababu Yesu anatajwa katika kitabu cha Isaya sura ya 6 fungu la 6, sura ya 9 na fungu la 6 ya kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema huyu ambaye tunamtumaini, huyu ambaye amezaliwa, huyu ambaye tunaimba habari zake ya kwamba hakuna rafiki kama yeye, yeye uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, na uwezo wake wa kifalme unapokuja katika maisha yetu, falme zile ndogo ndogo zinazoletwa na nguvu za giza, zinazoletwa na mifumo ya kimizimu, zinazoletwa na laana za kiukoo, Mungu anaziondoa kwa sababu uwezo wa kifalme uko begani mwake. Anaondoa zile falme za kishetani na zile falme za kibinadamu na zile falme zisizoeleweka. Badala yake anasimika ufalme wake katika maisha yetu. Tumeahidiwa ufalme mwema, ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Bwana Yesu ndiye, Bwana Yesu ndiye, Bwana Yesu ndiye mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Ufalme wa Mungu ni ufalme usiokuwa wa kawaida. Tunaishi katika ulimwengu ambao wanaume na wanawake wanagombania vyeo, wanaume na wanawake wanagombania madaraka, wanaume na wanawake wako tayari kuuana kwa ajili ya madaraka. Lakini habari njema ni hii: tuna ahadi ya ufalme ambao hata baada ya kaburi kuna ushindi. Tumeahidiwa ufalme ambao hata baada ya kaburi tutatawala tukiwa pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Yeye anaitwa mshauri wa ajabu. Ushauri wake ni ushauri wa ajabu, ushauri ambao sio wa kawaida, ushauri ambao mambo yake ni makuu kuliko kawaida. Tunaishi katika ulimwengu ambao una washauri wa aina tofauti tofauti, lakini ngoja nikwambie, mshauri wa pekee na wa muhimu kuliko wengine ni Yesu mwenyewe. Maana hakuna jambo kwake ambalo utakwenda kuomba ushauri kwake likafeli. Ukienda kwake ukiwa umejaa misongo na hujui cha kufanya, yeye ana uwezo wa kukushauri na maisha yako yakaenda vizuri na ukaendelea kushangilia. Ninampenda sana Yesu, yeye ambaye ukihitaji kwake ushauri wa masomo anaweza kukusaidia na kukushauri. Ukihitaji kwake ushauri wa ndoa, yeye ni bingwa kwa habari ya hilo. Ukihitaji kwake ushauri kwa habari ya mambo ya kiuchumi, yeye ni mtaalamu kwa habari ya mambo hayo. Ukihitaji kwake ushauri kwa habari ya miundombinu ya hapa na pale, bado yeye ni mshauri. Ndiyo maana neno la Mungu linamuita mshauri wa ajabu. Anaitwa mshauri wa ajabu Kwa sababu hakuna sekta ya ushauri ambayo utaenda kwa Yesu akafeli kukushauri kwa ajili yake. Maana Biblia nzima imejaa ahadi zake. Biblia nzima imejaa mashauri. Ndio sababu wasomi wakuu wa dunia hii wanapofungua Biblia na kujifunza habari zake, bado wanapaswa kumtukuza Mungu kwa sababu ya uwezo wake. Watu wasiokwenda shule kabisa wanapoifungua Biblia na kusoma, bado Mungu anabaki kuwa mshauri wa ajabu kwao. Wana mahesabu na wana biolojia, wana kemia na watu wengine, wanapofungua Biblia bado wanapata mashauri ya kutisha na ya ajabu. Ndiyo sababu Biblia inasema huyu Yesu ni mshauri wa ajabu. Neno la Mungu linaendelea kumtangaza ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni mwenye nguvu dhidi ya nguvu za giza. Yeye ni mwenye nguvu dhidi ya mamlaka zingine zote. Yeye ni mwenye nguvu dhidi ya wanadamu wote hapa duniani. Yeye ni mwenye nguvu dhidi ya mambo mengine yote ambayo tunashindwa kuyabeba. Kwa sababu ya nguvu zake ana uwezo wa kubeba yote tuliyonayo. Yeye ni Baba wa milele. Tunao baba ambao wanaishi kwa muda wa miaka 70 na 80, maisha yao yamekatika. Lakini jioni ya leo ninakupendekezea Yesu katika maisha yako. Yeye ambaye ni Baba wa milele, yeye ambaye anadumu siku zote, yeye ambaye hata kabla ya ulimwengu kuumbwa alikuwepo, yeye ambaye hategemei msaada wa kitu chochote kwa ajili ya kuishi. Yeye ni Baba wa milele. Tunapaswa kumtumaini yeye na kuendelea kudumu katika yeye. Katika nuru ya upendo na utakatifu wake, ninaanza kujiona wa tofauti. Kusudi la kweli la maombi sio utimizwaji wa matakwa yangu, lakini kuimarisha uhusiano wangu na Mungu anayebadilisha maisha. Ni rahisi sana kumwomba Mungu kitu kabla sijafurahia ushirika wake. Mungu wetu wa mbinguni ana uwezo wa kubadilisha maisha. Ana uwezo wa kutuondoa kutoka katika mazoea mabaya. Ana uwezo wa kutuondoa katika changamoto za madawa ya kulevya. Ana uwezo wa kutuondoa katika mambo ambayo sio ya kawaida, ni mazito na ya kutisha. Na ana uwezo wa kutubadilishia mwelekeo tukaendelea kushangilia tukiwa pamoja na Bwana. Tuombe tunapohitimisha kipindi hiki. Baba wa milele, jioni ya leo mtazame aliyetelekezwa, tenda jambo fulani katika maisha yake. Mtazame aliyefukuzwa na mume wake. Yesu, kwa kuwa unajali, onekana katika maisha yake. Mtazame anayepitia changamoto nzito katika maisha yake, kwa habari ya masomo, kwa habari ya magonjwa pale.